Kwingineko, katibu wa elimu ya juu na utafiti Daktari Beatrice Inyangala anasema kuwa baadhi ya maafisa wa serikali wameghushi habari kuhusu wanafunzi na kusababisha mitafaruku kuhusu ufadhili wa wanafunzi wa vyuo vikuu. Akizungumza katika chuo kikuu cha Embu wakati wa uhamasisho kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu, Inyangala amesema kuwa kwenye stakabadhi za maombi ya ufadhili, machifu wameashiria kuwa 90% ya wanafunzi wanatoka katika familia maskini. Aidha, amewaonya machifu wanaopokea hongo ili kutoa taarifa za uongo. Kwenye kikao hicho, viongozi wa wanafunzi wamezidi kupinga mfumo huo licha ya Inyangala kutoa hakikisho kuwa serikali inaweka mikakati ya kuimarisha mfumo huo. Zaidi ya wanafunzi 400 walihudhuria kikao hicho.
Huu mradi unalenga kupeana vijana ambao wako na ulemavu kazi kupitia kwa what we call internship program ambayo inalenga vijana 30 kutoka Kilifi County wapate placement ya 6 months, alafu thereafter waweze kupata skills na hekima ambayo inaambatana na ufanyikazi ili waweze kupata na kujikimu katika maisha.
Kwamba kuna changamoto kubwa kwa sababu katiba yetu inazungumzia 5% kwamba kazi zote ziweze kutengwa kwa watu wenye uatilifu, lakini unaona hiyo idadi bado haijafikiwa. Ukiangalia Kilifi tayari tuko 1%. Kwa hivyo mradi huu utaweza kuangazia swala hilo, tuone kwamba kuna ongezeko la watu wenye ulemavu ambao wanapata ajira.